Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Ya kijamii.
E bwana, tumekuletea video ambayo bwana Team Zari wameweza kuiposti ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa ndani pale na watoto wake
Familia kama familia.
wamekaa wametulia, yuko ndani ya suti kama kawaida yake. Anasema kwamba siku za katikati ya wiki tofauti na weekend aga ni mkurugenzi, mjasiriamali, bosi wa watu fulani, lakini inapofikia Jumamosi na Jumapili, kuanzia Jumaa, Jumamosi, Jumapili, basi yeye anakuwa ni mwanamuziki.
Yeah. Mjasiriamali, entrepreneur. Mayope ya kutosha.
Kwao anasema wanamuziki wake upo siku za weekend tu, lakini siku zingine yeye ni mfanyabiashara.
Mabwa, mayope. Sawa.
Unaona bwana. Sasa tumetoka kuletea video ambayo inamuonesha Diamond akiwa na watoto wake. Sasa Team Zari hapo ameweza kuiposti na kuijadili.
Okay.
Tuiangalie kwanza hapo video.
Hello. Hello. Say hi to the camera. Tifa, say hi to the camera. Yo. Say hi to the camera. Say hi to the camera.
So kama ambavyo umetoka kuiangalia Zari Nation hapa, wakaja wakasema kwamba raha naona mimi, hawa hawapashi kiporo kweli. Natania jamani.
Lakini umeshasema, sisi tunaamini kwamba umesema wewe na Zari anakupenda, na Zari anakufuatilia, umeshapewa za karibu karibu kwamba hawa hawapashi kiporo kweli.
Na wenda umeshapenyezewa za karibu.
Sisi tunasema kwamba wanapasha. Au unasemaje? Zari Nation ikasema hawapashi kiporo kweli, maana Diamond yuko hapo na watoto na fly. Namuona pia na Ntaia.
Taia.
Yuko pale naye kwa pembeni. Say hi to the camera.
Huyu anasema kwamba Zari anatupiga changa la macho, hikapo iko pamoja toka zamani sana. Alafu yule Dark Stallion analipwa, yuko kimkataba. Anasema nimegoma kuamini, si kwamba nimegoma kuamini. Anasema siamini tena yule Dark Stallion yupo kwa mkataba.
Yupo kwa mkataba, analipwa pesa.
Anasema amegoma kuamini na haamini tena.
Hata na mambo.
Kwa jinsi ambavyo anaona ukaribu wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond, anaona kabisa Dark Stallion huyu analipwa.
Hapa maanake huyu mwamba yupo kutuchezesha sisi akili. Hapo ingekuwa wamefunga ndoa, mimi ningesema Dark Stallion yupo, alafu baadaye waje waachane, Diamond amuoe tena. Kwa sababu si Waislamu. Kwa maana yake ningeamini kwamba Dark Stallion yupo ameamua tu kama wamtumie kama vile amemuoa Zari, lakini tena waje waachane, Diamond aweze kumuoa upya. Lakini kwa sababu hajafunga ndoa, mimi naamini Dark Stallion ni mpenzi wake. Na watadumu na Zari the Boss Lady.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa nini sasa? Kwa sababu kwamba natamani kitoto cha tatu kizaliwe leo, I will be over the moon. Mwingine anasema kwamba unafikiria kama mimi aise. Kwa sababu kwamba Stallion, alafu akacheka. Huyu mwingine anasema kwamba papa anapenda kumuona Zari, hilo nimeligundua. Anasema kila popote alipo Zari is around.
Pale unaona sauti ya Zari imesikika?
Kwamba Tifa
Tifa. Kwa maana yake Zari alikuwa anamwangalia hapo Diamond. Hey, Tifa unapendeza sana.
anapendeza sana.
Unajua hata Zari mwenyewe mimi naamini kabisa anakuwa na furaha fulani hivi. Yaani kuna kitu fulani ambacho anachokifeel, yani akiwa kwamba Diamond yuko pembeni, alafu watoto wako pale na wenyewe wako, yani kama tupo nyumbani kwa baba, kwao na wanangu. Kuna lazima kidogo Zari mwenyewe kuna kitu anakifeel, anasema da, ila basi tu bana.
Sasa kwamba when a man is in love with his family, anasema papa is glowing, anang'ara sana.
Anang'ara jamani.
Kwamba pale ambapo mtu anakuwa katika mapenzi, mzama kimahaba na familia yake.
Na familia yake unajikuta unakuwa na nuru machoni mwa watu.
Huyu hapa anasema kwamba yani akiwa na Hawa na NJ anajionaga kama duniani yake.
Na Mondi
Akiwa na Hawa toto na NJ basi.
na NJ. Kwa unaona mchezo umeshamaliza hapa.
Kwa hiyo yule wa nani wa Hamisa, ndo wenyewe wanasema kwamba alipewa Red Bull sijui nini.
Nakaweka pale akapewa mtu mwingine kwamba chukua video mimi, mtoto sitaki tupigane video mimi.
Watu wanalalamika eti mbona sasa papa hajachukua video na NJ anamkabidhi mwanaume mwingine. Sema jamani watu wana mambo jamani. Mbona kama na kawaida hiyo ndio kwa anamfundisha kupiga piga hivi naye akawa anapiga, afu watu wanasema kwamba
Kwa hiyo kitu kidogo hicho na chenyewe wanasema kweli.
sema papa hajapiga picha na mtoto. Sema yani sio timu za wapinzani.
Kwa hiyo nini sasa kwamba
Diamond manake hataki kupiga kuwa karibu na yule mtoto. Na ndio maana hata video akachukua na mtu mwingine. Watu na mambo ndugu yangu, dunia ni yetu basi. Dunia ina wenyewe. Sisi ni wapenzi watazamaji. Tunasubiri siku zetu zifike tu tutembee.
Hapa mwingine anasema kwamba mie natamani wapashe kiporo na chakula fresh pia.
Hatari sana. Wanatamani waposhe kiporo na chakula fresh.
Huyu hapa anasema kwamba papa na mama wako bize kila siku kutengeneza pesa tu. So namuona Diamond yuko na masuti, maana anaenda kusimamia.
Swala ya masuti ni hapo anaenda ofisini. Anaenda kwenye michongo za kiserikali zaidi. Akapiga mabegi, lakini huko watu wanaongea Diamond yeye hajali masuala ya BET mara nini imekuwaje, yuko busy na familia yake. Na Diamond pia unajua anakuwa na furaha sana endapo akina Tiffah akiwa nyumbani.
Kweli.
Unakumbuka hata mwaka jana alipokuwa nyumbani alikuwa ni mtu fulani ambaye yuko happy muda wote nini, anafurahi na watoto wake. Na si hivi tena unaona sasa ni mtu fulani ambaye yani ile nyumba basi inakuwa inachangamka fulani hivi, akija anakuta watoto pale wako sitting room pale wanacheza cheza vitu kama vile. Lakini sio unakuja unajikuta uko peke yako nyumbani, unakuwa sio poa.
Kweli.
Unajua familia ni kitu kizuri sana.
Unakuwa na washikaji tu.
Kama yani kama hapo washikaji tu ukija tu sura ngumu mara kina Keni mara nini wanakuwa inakuwa sio poa.
Kila mara na washikaji tu. Kila mara ni washikaji tu.
Kwa hiyo ndio hapo anapokuwa na familia yake anafurahi sana.
Kweli kabisa.
Kwa tena ukija kuondoka atarudi tena kwenye ukiwa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ila papa na raha sana akiwa na watoto wake, fulu vicheko tu.
Okay.
Aya. Huyu hapa baada ya kusema kwamba mie natamani wapashe kipolo. Comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba popo kamla popo.
Baba Levo.
Baba Levo. Popo kamla popo. Kwa sababu kwamba na mtoto juu, kwangu ni raha tu. Kwa sababu kwamba yani mimi mwenyewe wapashe tu. Mwingine anasema kwamba umeona Kwa sababu kwamba umeona yani ni raha tu. Mwingine anasema kwamba wow. Anasemaje wow, papa is proud of his blood.
Lazima ujivunie. Unapokuwa na mtoto lazima ujivunie kwamba nina watoto.
Wewe wachache ambao wanabahatisha fursa kama hiyo.
Afu watoto, afu yeah, lazima
Mwijaku anasema wana hasa sisi tunaokula machips tunajitahidi lakini tunakwama.
kupata mtoto changamoto. Yeah, kupata mtoto changamoto. Nikamsikia Alikiba aliweza kukanusha. Kuna watu waliandika wa siku na si ni blog ya Kenya iliandika kwamba Alikiba ana watoto 7. Akasema hapana, sina watoto 7, ni watoto 5. Kwa hao 7 wawili na Amina, afu watatu niliwapata kabla sijaoa. Kwa maana yake ana watoto 5 sio 7.
Okay.
Akasema jamani, sina watoto 7, ni watoto 5.
Wasije ukata mwisho siku mtu hata akafa.
Wakaja kikosi wawili wengine wamepelea.
Kuna watoto wawili wampelea. Si muende ni haraka haraka.
Ndio wanachukua hata wote hata jirani, nenda ukalie pale usi unafanana weupe weupe kama Alikiba.
Ai.
Kwa nikasema kama Alikiba na watoto wengi, nikasema nikajua mimi hata watatu tu, hata kumbe watano kabisa.
Diamond amemfukuzia haraka haraka.
Diamond iko spidi, wanne.
Unajua wanne ana watoto anasema 6.
Ni wanne watatu. Wao wengine sio tuwajui sisi.
Lakini yeye anasema ana watoto 6. Yaani maana yake mtu yoyote hata leo ukiandika Diamond ana watoto 6 uko sahihi.
6.
Kwa sababu Diamond mwenyewe alishagawahi kutangaza hilo kwamba nina watoto 6.
Kwa maana kwamba kwa maana yake tu
Ila wawili kidogo siishi nao, ila mmoja ndo mamake naona
anamfahamu.
mamake ana yani kwamba yule mmoja wa mwanzo yule anaishi na mamake, alafu mamake alishakataa kabisa kunipa, anaishi Germany huko.
Okay.
Kwa hiyo Diamond manake tunajua huyo wa kwanza, lakini wa pili anasema ni damu yangu kabisa, lakini yuko na mwanaume mwingine ambaye yule mwanaume pia anajua.
Yuko ni mtoto wake, afu yuko hapa da.
Alafu wengine hawa wanne 6.
Kwa 6.
Kako faster ka jamaa bwana.
Wako vizuri sana. Mbosso si 9.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.